Osha uso kwa maji ya chumvi kabla ya kulala, uone maajabu, uone baraka kubwa. Hii inatokea ndani ya masaa 24 tu na nimeifanyia utafiti mimi mwenyewe. Mtazamaji wangu, wakati mwingine unakuwa na biashara, lakini unashangaa wateja hakuna, unaenda pale unashinda bila wateja. Wakati mwingine unaona baraka zako zimefungwa, unakataliwa, unaingia ofisini, watu wanakutenga, unakataliwa. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia chumvi usiku. Usiku siku zote wanaambia muogee asubuhi, lakini nimekuja kugundua hii ya kuogea usiku inavuta sana baraka kubwa, inavuta fedha, inavuta mafanikio. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Utachukua glasi yako ya maji namna hii, halafu utaweka chumvi kiasi cha nusu kijiko cha chai, chumvi ya baharini, sisi tunaita chumvi ya mawe, sea salt. Utaweka katika glasi yako namna hii, nusu kijiko cha chai utaweka, halafu utakoroga mpaka iyeyuke. Ukishakoroga namna hii mpaka iyeyuke, ukitaka kulala usiku, nawa uso kwa kutumia maji ya chumvi. Muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nakuomba kapate kuniondolea kila roho ya kuishiwa, roho ya kutokupata wateja, roho ya kukataliwa, nuksi katika uso wangu. Kila atakayeniona apende. Nikikutana na mteja dukani kwangu aondoke na anunue chochote ninachouza. Hii mpendwa mtazamaji, inafanya kazi ndani ya masaa 24 tu, lakini utainawia usiku. Baada ya hapo utanawa uso wako kwa maji haya ya chumvi. Nimeweka chumvi nusu kijiko. Utanawa, utanawa, halafu ukimaliza utanawa viganja vyako namna hii hivi. Mikono hii, huu weupe una attract vitu vingi sana. Halafu utanawa na miguu yako, halafu panda kitandani ulale. Mpendwa mtazamaji wangu, baada ya masaa 24 nipigie simu uniambie universe, Mungu wa universe amekubariki kitu gani. Chumvi ya mawe ina nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuvuta baraka za kifedha, kwa ajili ya kufanya upendo. Hata kama unaenda mahali unahisi labda nikifika pale nitakataliwa, nawa chumvi ya mawe jioni. Unakuwa unajua kabisa kwamba kesho nitaenda. Jioni nawa chumvi ya mawe kama nilivyokuelekeza hapa. Nuia, muombe Mwenyezi Mungu, iombe universe. Naomba nitakapokwenda huko nikapate kupata kibali mbele ya hao watu, nikubarike, nipendwe. Mtazamaji wangu, chumvi ya mawe ina faida nyingi sana katika ulimwengu wa asili na katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kawaida wa damu na nyama. Kwanza, ukinawa usiku, kwa mtu ambaye labda unakuwa unakataliwa na wachumba, unakataliwa na wanawake na wanaume, ina attract, inakufanya unakuwa na mvuto mkubwa, unapendwa. Chumvi ya mawe inavuta fedha nyingi, sio kidogo, nyingi. Chumvi ya mawe ina uwezo mkubwa sana wa kutajirisha kama utakuwa unainawa jioni. Hii ni kwa ajili ya baraka sasa, baraka zile kubwa kubwa. Na kwa wale ambao labda wanaishi mazingira ya wachawi, wachawi, wachawi wanaroga, unapotaka kulala usiku kanawia maji ya chumvi ya mawe, hakuna mchawi atakugusa mpendwa mtazamaji, hayupo. Wale ambao mnaota ndoto mbaya mbaya, si unaota umelala na jini mahaba, unaota unakimbizwa, tena kwenye ndoto mwe makini sana, kwa sababu ndoto mpaka ikakufikie tayari imeshatokea. Imeshatokea katika ulimwengu wa roho, ina maana inakutaarifu tu kwamba inakuja. Na mara nyingi haizidi siku 7 kitu kinatokea. Faida nyingine ya chumvi ya mawe, wachawi kama hivyo wakati mwingine wamebadilishwa sura. Unashangaa uko na mme na mke, akikuona tu anakuchukia. Tumia chumvi ya mawe jioni kwa ajili ya kuondoa ule uchawi labda ambao umevarishwa. Au wakati mwingine wachawi wanaweza kaiba sura yako wakaenda kufanyia uchawi, wewe ukaota labda mtu fulani anakuloga, kumbe sio huyo mtu, ila ni wachawi wengine wanakuloga, wameiba sura ya yule mtu. Ukioga kwa kutumia maji ya chumvi ya mawe, sura yako inafichwa, hakuna mchawi atakugusa. Mpendwa mtazamaji, na chumvi ya mawe inaondoa nuksi za kuchukiwa chukiwa na watu. Huko ofisini unachukiwa chukiwa, unaona watu hawakupenda, wanakuchukia chukia, ogea chumvi ya mawe jioni kabla ya kulala. Inafanya kazi usiku vizuri sana. Ukiona mauzo yako yameshuka, wateja wameshuka, ujue umekuwa rejected katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ogea chumvi ya mawe kwa ajili ya kufungua baraka zako. Chumvi ya mawe inafanya maajabu sana. Hata kama huuzi wateja, kama nilivyosema awali, hauna wateja, watu wanapita duka lako, ogea chumvi ya mawe jioni. Ikiwezekana asubuhi rudia tena kuogea kwenye maji ya kuoga asubuhi. Lakini lazima uoge jioni, ulale nayo kwenye ngozi. Chumvi ya mawe ina mvuto mkubwa sana kwa ajili ya kila kitu. Kila kitu unachokitaka duniani. Muombe Mwenyezi Mungu, tumia chumvi ya mawe, bariki vitu vyake. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mhindi, uwe mpagani, amini. Neno la Mungu inasema mimi ni Mkristo, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Kwa mfano kwa wale wa Kristo, ile hadithi ya Elisha, maboga yalikuwa ni machungu katika sufuria. Elisha hakuanza kukemea wala kuomba. Aliwaambia wale watumishi wake, chukueni chumvi ya mawe mtie katika hayo maboga, na tayari yale maboga yakatakasika na akaweza kulika. Kwa hiyo ndio nguvu ya chumvi ya mawe katika kuponya, katika kuleta fedha, katika kufanya ukubalike. Hata kama unaenda kufanya interview, unaenda kugombea sijui vyeo gani, ogea chumvi ya mawe usiku kabla ya kulala, ikutakase. Ikiwezekana asubuhi rudia tena kuogea katika maji ya kuoga. Kwa hiyo usiku unanawia, asubuhi unaoga. Hiyo ndio faida kubwa ya chumvi ya mawe. Ninatibu vidonda vya tumbo, mpendwa mtazamaji, natibu pia magonjwa sugu, vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe katika mfuko wa kizazi, chango, matatizo yote ya kizazi na kutibu kwa muda wa wiki 4, unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee wanaoziba mkojo. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha shinikizo la juu la damu, presha ikiwa juu sana au sukari ikiwa juu sana. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayoota vinyama hapa kwenye jicho leusi kuja kwenye jicho leupe hili kuja jicho jeusi. Dozi ni mwezi mmoja, hivyo vinyama vyote vinaisha. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, mapafu, kikohozi sugu, mafua sugu, tunakutibu unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Nakutana na watu wanakuambia hawezi hata kuchuchumaa, mifupa inauma, magoti yanauma, mifupa yote, maungio yote yanauma. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unakuwa na biashara ambayo haina mvuto, hakuna wateja. Yaani watu wakikuona tu hata wewe mwenye hawavutii na wewe. Lakini unashangaa jirani yako anafanya biashara kama ya kwako na anauza. Tunazo dawa kwa ajili ya kuvuta wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya kutuliza wapenzi. Mpenzi anakusumbua sumbua, mpenzi mkorofi haeleweki. Tunayo dawa pia. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Na kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Na kwa wewe ambaye una matatizo sugu, matatizo ya kiroho kwa mfano makesi, yani vitu vya kufilisika, yani vitu vigumu vigumu, jifunze kusoma dua za novena. Soma dua za novena kwa siku 9 mpaka siku 40, 52, Mungu atafungua tu. Kama hujui kusoma dua za novena, basi nishirikishe mimi, nitakusaidia. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwaheri.